Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nipende kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi, ambaye ametupa nafasi ya kuwa hai mpaka sasa. Kwangu ninaona ni fursa ya kipekee kabisa ya kwamba sikustahili pengine kuwa hai, lakini yeye amenipa neema hii ya kuwa hai. Na katika wakati huu tukiwa hai, ningetamani kuleta kwako somo linalohusu ndoto. Na kwa hiyo katika kipindi hiki ninaweka utangulizi wa somo hili. Ningependa tu kusema kwamba msukumo wa kuandaa somo hili, lengo kuu ni kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na masuala ya ndoto. Na msukumo huu ni kutokana na namna ndoto zinavyotokea katika maisha yetu. Msukumo huu kila mmoja wetu ningemuuliza, kuna namna ambavyo umeona, na ni namna inayoshangaza namna ambavyo ndoto zinatokea ni ya kushangaza. Na ninasema hivi kutokana na kwamba yapo mambo kadha wa kadha kuhusu ndoto yanayotuacha njia panda. Ni kweli tunaota ndoto, lakini kuna mambo huwa ni ngumu kuyaelewa yanayohusisha ndoto. Na tangu nilipoanza kuota mimi binafsi ndoto mbalimbali, halijawahi kuwa jambo rahisi kwangu kuelewa kinachotokea wakati ninapokuwa usingizini. Kitendo cha kulala usingizi na kuanza kuona matukio mbalimbali ni moja ya mambo yanayonishangaza kabisa. Na yawezekana hata wewe yanaweza yakawa na kushangaza mno. Lakini pia swala la kuwa na uwezo wa kuona, swala la kuwa na uwezo wa kusikia, kuzungumza, kucheka, kutembea, kuhisi hali nipo usingizini ni kitendawili kikubwa kwangu. Si ile tu kwamba ninaona matukio mbalimbali wakati nikiwa nimelala, lakini jambo lingine linalonishangaza ni yale matukio yanayotokea yakiambatana na hali zinazoonyesha, zinazofanana na mtu akiwa macho. Nafahamu kabisa kwamba tumezoea kusikia mtu akisema nimeota, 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 lakini si wengi sana ambao wanatafakari ile process, mchakato wa kuota mpaka unakupelekea uweze kuamka kwenye usingizi. Maana kuna ndoto zingine ambazo ukiota mpaka unashtuka, mpaka unajikuta jasho linakutoka. Kama ulikuwa unalia unakuta unaamka unalia. Kama ulikuwa unacheka unaamka unacheka. Ninajiuliza, huwa najiuliza kwamba ni nani anayeratibu matukio yote yanayohusu ndoto kwenye ndoto? Je, ni akili yangu? Je, nikubaliane na wanasayansi wanapozungumza habari ya subconscious mind? Na unapokuwa umetulia, wanasayansi wanasema unaanza kuretrieve, unaanza kutoa, kurejesha yale matukio ya nyuma. Lakini najiuliza, kuna uhusiano gani wa ubongo wangu au subconscious mind kuanza kunikumbusha kwamba niko darasani, darasa la kwanza? Kuna uhusiano gani na akili yangu inanikumbusha niko kijijini? Kuna uhusiano gani na akili yangu inanionyesha ninaruka kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine? Najua wengi watasema ni kwa sababu ya shughuli zetu, lakini kuna wakati mwingine unaota vitu ambavyo mchana haukuvifanya. Kuna uhusiano gani? Na ndio maana unaweza ukaona kwamba swala la ndoto sio swala dogo au rahisi au jepesi kama tunavyoweza kulifikiri. Na wote tunajua kwamba usingizi ni hali ya mwili na akili kupumzika, ambapo neva zetu za mwilini, neva mbalimbali za mwilini hutulia. Ukisikia kitu kinasema hutulia, maana yake hazina shughuli nyingi, Lakini pia tunaona usingizi ni wakati ambao macho hufumbwa, macho hayaoni kitu. Lakini pia tunaona tunapokuwa tumelala misuli hutulia na ufahamu husimama kwa muda. Sasa unaweza ukaelewa ya kwamba ili niweze kuona ninahitaji kuwa na fahamu, lakini cha kushangaza ni kwamba nikiwa nimelala ninaona. Ili niweze kutembea ninahitaji kuwa na ufahamu, lakini cha kushangaza ni kwamba nikiwa ufahamu wangu ukiwa umetulia, ninaweza nikaota ninatembea. Tena wakati mwingine nakimbia hadi napanda kwenye gari, wakati mwingine naota napanda ndege, wakati mwingine naota pengine niko kulima. Haya ni mambo sio marahisi sana kuyaeleza kirahisi. Inakuwaje kwamba tunapokuwa katika hali ya kuto kujitambua ndipo tunaona ndoto? Maswali haya na mengine mengi ambayo hata na wewe msikilizaji unaweza kujiuliza yanatutengenezea msingi mkubwa, lakini pia yanatutengenezea msukumo wa kuweza kuanza kuangalia ndoto kwa jicho la karibu. Nikisema kwa jicho la karibu, ina maana ya kwamba kuiangalia ndoto si kwa mazoea, lakini kuiangalia ndoto kwa namna ya kuichunguza ili tuone ilivyo na uhusiano na maisha yetu, ilivyo na uhusiano na imani zetu, ilivyo na uhusiano na kuishi kwetu, ilivyo na uhusiano na maandiko matakatifu ya Mungu, ilivyo na uhusiano na wito ambao Mungu ametupa. Na katika somo hili ninajaribu tu kukueleza kwa njia rahisi sana, ili hiyo njia rahisi kusaidia kutafakari vitu vigumu sana, kwa sababu ni njia rahisi najaribu kukutafakarisha, lakini lengo ni ili uweze kuwa na uwezo wa kutafakari kwa vitu vigumu vinavyobebwa na ndoto. Katika masomo yatakayofuata nitaeleza zaidi juu ya namna ya kutafsiri ndoto zinazoletwa kwetu kama mafumbo. Kutafsiri ndoto zinazoletwa kwetu kama mafumbo, kwa sababu ziko ndoto ambazo ziko straight, hazina mafumbo. Unapoona ndoto kwa mfano aliyoota Yusufu baada ya kutilia shaka swala la Mariamu kupata ujauzito kabla ya wao kuoana, Biblia inatuambia malaika alienda akamweleza kwamba wasiwasi ulionao uondoe, kwa sababu ni kweli Mariamu ni mjamzito na amepewa ule ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. There is no question there. Lakini pia unaweza ukaenda mbele zaidi kwenye Mathayo 2 unapoona Biblia inatueleza wakati ambao Herode anataka kumuua Yesu. Maelezo yanatokea straight. Malaika anakuja anamwambia, mchukue Yusufu, mchukue mtoto, nenda naye Misri, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza. Hii ni ndoto ambayo iko straight, haina mafumbo. Na ninapozungumza habari ya mafumbo, natamani uone kwamba mafumbo yanatumia alama mbalimbali, yanatumia matukio mbalimbali, yanatumia ishara mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaota pengine umeona ng'ombe. Ukiona ng'ombe haina maana ni ng'ombe kweli, lakini ng'ombe anabeba roho ipi? Kwa hiyo ndoto za namna hii zinahitaji tafsiri, na ndio maana nikakwambia nitakufundisha kwenye namna rahisi ili kusaidie kutafakari yale mambo magumu yanayotokea, yanayobebwa kwenye ndoto. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa somo hili ili iwe msaada kwa watu wengine wenye nia ya kujifunza namna ya kuzielewa ndoto na namna ya kuzipokea ndoto na namna za kuelewa ujumbe ulio ndani ya ndoto. Na ninaomba hivi kwa sababu swala la mawasiliano ni swala nyeti sana na ni swala very technical. Kuna watu wanaweza kuwasiliana kwa ishara na wanapowasiliana wanaelewana. Kuna watu wanaweza kuwasiliana kwa mluzi na wakaelewana.
Kuna watu wanawasiliana kwa barua na wakaelewana. Kuna watu wanawasiliana kwa simu na wakaelewana. Kuna watu wanawasiliana kwa ujumbe mfupi na wakaelewana. Kwa hiyo mode ya mawasiliano ni kitu muhimu sana, na hasa kama yule anayewasiliana na mwingine, anayepokea mawasiliano haya, ana uwezo wa kuelewa kile ambacho yule mtu amekikusudia. Na ndio maana nikakwambia nitakueleza tu kwa maana rahisi, ili uweze kuona umuhimu na tija ya ndoto katika maisha yetu. Binafsi namwamini Roho Mtakatifu kuwa kwa hakika atatupa ufahamu wa kutosha, ufahamu wa kutosha ili tuweze kupokea maarifa ambayo mimi nimeyaita ni adimu katika nyakati zetu. Ni adimu kwenye nyakati zetu. Kwa nini nayaita ni adimu? Kwa sababu si wengi sana ambao tunatumia muda wetu katika kutafakari vitu tunavyoota. Na mara nyingi hata vinapotokea au vinavyotimia vile tulivyoota, ndipo tunaposhtuka. Na inaishia tu kusema niliona hiki kitu, lakini hakuna initiative zilizochukuliwa kabla ya hicho kitu kutimia. Na wakati mwingine vinavyotokea na kutimia ni vitu ambavyo ni destructive, au ningesema vina madhara. Na kwa hiyo yale madhara yanatukuta hata sisi ambao tuliota au tulipewa taarifa, lakini kwa sababu kutilia maanani ni kudogo, inakuwa ni kitu kama ni cha kawaida sana. Na ndio maana utakuta watu wanasema na machale. Sio machale. Mungu alizungumza na wewe akakuletea ujumbe kwa njia ndoto. Ule ujumbe haukuelewa kwa sababu ulikuwa ni fumbo. Katika somo hili natamani sana Mungu atusaidie kuelewa ni kwa nini anataka tupokee ujumbe kupitia ndoto. Na nimekueleza katika nyakati zijazo nitakuonyesha namna ya kutafsiri ndoto ambazo ni mafumbo, kwa sababu ziko ndoto ambazo sio mafumbo. Unaota bibi yako amefariki, na asubuhi unaamka unasikia mziki, unasikia msiba upo, bibi kafariki. Hiyo sio fumbo. Unaota leo unaelekea pengine utafaulu mtihani wako, na kweli unakuta uko kwenye mipango ya kujiandaa kufanya mitihani. They are very straight, relevant, zinafanana. Ndoto hizi zinafanana na matukio ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimesemewa na mtu mmoja maneno mabaya sana, alafu usiku wa manane nikaoteshwa ndoto. Ndoto hii ilikuja kwa namna ya ajabu sana. Wakati nimesemeshwa maneno mabaya na yule mtu amesema maneno mabaya, nikajiandaa kwenda kumsemesha na yeye, maana yake kwenda kumwambia ukweli kwamba wewe ni mwongo, na kwenda kumweleza wazi ya kwamba umefanya kitu ambacho sio sawa. Na nilipokuwa najiandaa, ndani yangu kulikuwa na hasira, ndani yangu kulikuwa na hali ya kutokuridhika na kile alichosema. Na Mungu alijua hasira ndani yangu, alijua inaweza ikasababisha kisasi, inaweza ikasababisha mtafaruku zaidi. Kwa hiyo usiku wa manane, katika ndoto nikaletewa ndoto inayonionyesha meno yangu yamekuwa ni marefu, na yamekuwa ni marefu kiasi ambacho siwezi kuongea. Na mbele yangu alikuwa amesimama yule mtu ambaye amefanya au amenena yale maneno mabaya. Ghafla nikawa nahangaika kwamba nataka nifikishe ujumbe kwa yule mtu, lakini meno yamenizuia, siwezi, yameshikana. Wakati nahangaika, niliamka. Ujumbe wa kwanza niliokutana nao nilipoamka, niliambiwa nyamaza. Hata kesho ukiamka usiongee na yule mtu aliyekusema maneno mabaya, kaa kimya. Ilinishangaza sana kwamba inakuwaje Mungu analeta ujumbe huo kwenye ndoto, meno yamekuwa marefu, alafu ninapoamka usiende kuongea na yule mtu, acha. Sasa ninajaribu kukuonyesha kwamba Hakuna rafiki ambaye angeweza kujua kwamba ningeenda kuongea na yule mtu ingeleta madhara. Hakuna mtu alikuwa anajua zaidi ya Mungu. Na ndio maana Mungu akajidhihirisha kwa njia ya ndoto kunikataza nisiende kuongea na yule mtu. Na napenda tuungane sana na Mfalme Daudi katika Zaburi ya 51 mstari ule wa 11, Zaburi ya 51 mstari wa 11 akisema, E Bwana, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu asiniondoke. Natamani sana katika somo hili tunapoendelea katika kipindi kijacho, natamani sana Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu asiondoke, wala Mungu asijitenge na uso wako, wala Mungu asikuache. Kama vile ambavyo Haruni aliambiwa wabariki watu, kiwaambia Bwana kubarikie na kukulinda, Bwana kuangazie nuru za uso wake. Natamani sana katika somo ya hili Mungu akuangazie nuru za uso wake. Lakini akamwambia pia Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Natamani sana Mungu akaachilie amani ndani yako. Unapojifunza, unaposikiliza somo hili, likawe ni msingi mzuri wa wewe kuelewa kile ambacho Mungu anataka kuelewa. Bwana akubariki sana na kutakia maandalizi mema ya kipindi kijacho ambacho nitakuwa nikizungumza maana ya ndoto. Hili ni jambo muhimu sana, usiache kusikiliza, usiache kutazama. Ninakutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali, usiache kusubscribe channel ya The Voice of Hope. Usiache kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kupokea matangazo mbalimbali, lakini pia na taarifa mbalimbali zinazokuandaa kwa ajili ya kusikia kipindi kijacho. Mungu wa neema akubariki sana. Amen.